Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa ya leo saa 9 kamili. Nataka tuanze. Hatutakuwa na neno refu kama siku zingine ili tuwe na muda mzuri sana wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe, kama unakuja kwenye maombi, hakikisha pia uko kwenye ile group ya maombi kama uko WhatsApp. Na kuna channel tumeanzisha ya Telegram, kwa sababu WhatsApp sasa imeanza kuwa headache kuioperate. Watu ni wengi mno. Sasa uzuri wa channel, unaweza kaingiza mpaka mamilioni ya watu wanaingia tu kwenye channel, na naweka masomo, hakuna mtu anaweza akachat akaniuliza. Akitaka kuniuliza lazima aje kwenye platform zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafikiri kama uko tayari kwenye WhatsApp, hiyo link itakuja kabla siku ya leo haijaisha, itakuja huko kwa inbox, alafu utaingia kule. Uzuri wa Telegram, hata simu kiifoma, tukirudi tena unakuta masomo yote yote, kwa sababu ni channel kama channel ya TV. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kutumia mitandao ya jamii ili kuliachia neno la Kristo liweze kwenda kwa kadiri liwezavyo kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaendelea na somo ambalo tulilianza Jumamosi iliyopita. Bwana Yesu apewe sifa. Kukabiliana na nguvu za giza kwa njia ya maombi. Leo itakuwa ni sehemu ya pili, kukabiliana na nguvu za giza kwa njia ya maombi. Na siku ya leo ni sehemu ya pili, tunaanza kuangalia. Na nisome tena kitabu kile cha Daniel sura ile ya 4. Danieli sura ile ya 4 na mstari ule wa 27. Kuna ndoto aliota Nebukadreza, alafu Daniel alipoitafsiri ile ndoto akampa vile vile mfalme ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26, sorry, mstari wa 26 anasema, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Bwana Yesu asifiwe. Na sio ufalme wa Nebukadreza peke yake. Kumbuka Yesu alipotununua kwa baba yake, alitufanya kuwa ufalme na makuhani. Kiingereza anasema alitufanya kuwa wafalme na makuhani. Kwa hiyo kama kila mmoja aliyeokoka ni mfalme, kila mmoja aliyeokoka ana ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ule ufalme uthibitike kwake, lazima huyu mtu aliyeokoka atambue kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Kwa kama mbingu au ulimwengu wa roho ndio unaotawala, yeye anayetawala ulimwengu wa roho ndiye atakayetawala. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna namna tu Yesu ametusaidia katika wokovu, tuna mamlaka ya kutawala ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukisikia watu wa Mungu wanasema kwamba mambo yangu hayaendi, mambo yangu hayafanikiwi, ni kwa sababu hajatumia uwezo alionao wa kutawala ulimwengu wa roho ili aweze kutawala katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kulikumbuka kwamba katika Kristo Yesu tumepewa uwezo wa kutawala ulimwengu wa roho. Na uwezo huo wa kutawala ni mamlaka tulionayo, na mara nyingi hiyo mamlaka inaachiliwa kupitia maneno yetu. Mamlaka inaachiliwa kupitia maneno yetu. Lakini sio maneno yoyote yanasababisha tuwe na mamlaka. Twende kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 anasema, ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kwa Yeremia, maneno ya Mungu yaliwekwa kinywani mwake kwa njia ya Bwana kumgusa kinywa chake. Kwetu sisi maneno ya Mungu yanatiwa kinywani mwetu kwa kwanza kujazwa moyoni mwetu. Kwa hiyo mimi na wewe tunawajibika kwanza kulijaza neno la Mungu moyoni kwa njia ya kulisoma. Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha mtu siku zote kitanena ya ujazayo moyo wake. Mathayo 12:34. Mathayo sura ya 12 na mstari wa 34. Lakini vile vile kwenye kitabu cha Zaburi 45 mstari wa kwanza anasema kwamba moyo wangu umefurika kwa neno jema, nitasema. Kwa hiyo likishafurika ndipo unaweza ukasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu upeo wa mkono wa Bwana hauondoki. Kwenye agano tulilonalo unabadilika kidogo, kwa sababu mkono wa Bwana ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namna inavyotokea, wewe ukishalijaza neno moyoni, katika neno lililojaa moyoni, Roho Mtakatifu anakukumbusha lipi au yapi yanafaa katika mazingira ulionayo ili kuachilia mamlaka ulionayo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo linakuja kwa njia ghafla. Kuna andiko au maandiko unayakumbuka unapokabiliana na changamoto fulani. Yale maandiko ukiyakumbuka unayasema kwa mamlaka ulionayo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alipogusa kinywa cha Yeremia akayatia maneno yake kinywani mwake, anasema mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu. Kwa hiyo neno la Mungu kinywani mwako kuhusu swala lolote lile la maisha linakufanya uwe juu ya hilo swala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna sababu kwa mtu wa Mungu wakati wowote kuwa chini ya kitu chochote. Ukiwa chini, unaweza ukawa chini kwa muda. Roho Mtakatifu akikupa tu neno au akikupa tu maneno kwa habari ya hilo ambalo liko kama linakukandamiza, alafu ukaanza kulisema, lile neno linakuleta juu ya kile kitu, linakuleta juu ya kile kitu. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa chini wakati wowote. Huna sababu ya kushuka moyo wakati wowote. Na kama kuna kushuka moyo, utashuka kwa msimu, alafu neno likija ukianza kulisema linakutoa chini, linakuweka juu. Sasa anamwambia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Na ukifuatilia kitabu cha Yeremia, Yeremia alipewa neno la Mungu kwa ajili ya falme, alipewa neno la Mungu kwa ajili ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno la Mungu kwa ajili ya falme na neno la Mungu kwa ajili ya mataifa likamweka juu ya falme na juu ya mataifa. Ukipewa neno la Mungu kwa habari ya afya yako, lile neno ukianza kulisema linakufanya uwe juu ya huo ugonjwa unaokusumbua, linakufanya uwe juu ya huo udhaifu unaokusumbua, linakufanya uwe juu ya hayo maradhi yanayokusumbua. Ukiwa unafanya biashara, alafu biashara yako inapita katika hali ngumu, Roho Mtakatifu akakukumbusha neno la Mungu linasema nini, ukaanza kulisema, ghafla unakuwa juu ya ile hali inayopambana na biashara yako. Na ukishakuwa juu yake, kuna vitu unaweza ukafanya. Huwezi ukafanya hivi vitu kama hauko juu. Unaweza tu ukavifanya kama uko juu. Na kinachokufanya uwe juu, neno la Mungu kinywani mwako. Na ili lije kinywani mwako, lazima Roho Mtakatifu akukumbushe, maana unachoweza wewe kufanya ni kulisoma na kulijaza moyoni. Alafu Roho Mtakatifu katika utajiri wa neno ambalo liko moyoni mwako anakukumbusha. Akikukumbusha, ghafla unakuwa juu. Haya ni mambo ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Kwa hiyo ukishakuwa na neno la Mungu kwa habari ya ishu yoyote, lile neno la Mungu unapolisema unakuwa juu ya ile ishu, alafu unaweza ukang'oa ile ishu. Na ukitaka mpaka kusema kabisa ninang'oa hiki kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu amesema 1 2 3, Unaweza kusema kwa sababu alipoguswa kinywa, neno la Mungu lilipokuwa kinywani mwake likamfanya awe juu ya ili kung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu juu ya jambo lolote linakufanya uwe juu ya hilo jambo ili kuling'oa. Anasema na kubomoa. Kwa hiyo haiendi tu kwamba nabomoa kwa jina la Yesu. Una neno la kukuweka juu ili uweze kubomoa. La sivyo huko chini unabomoa linakubomokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Likikubomokea inaweza ikawa sio nzuri sana. Bwana apewe sifa. Anasema na kuharibu na kuangamiza. Kwa hiyo ona hii mamlaka ya ajabu tulionayo kama watoto wa ufalme. Tunapokuwa na neno la Mungu, unapoanza kulisema lile neno la Mungu, unakuwa uko juu ya hicho unachosemea neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Lakini uishie hapo. Anasema ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo unaweza ukang'oa, ukabomoa, ukaharibu na kuangamiza visivyotakiwa, na kwa neno hilo hilo tena unalisema ukapanda na kujenga vinavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kitabu hicho cha Yeremia sura ya 15. Yeremia sura ile ya 15. Kuna nguvu ya ajabu sana katika kuzungumza kwetu. Biblia inasema hivi, Yeremia 15:19. Yeremia sura ya 15 na mstari wa 19 anasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu. Kwa kama ambavyo Mungu akisema inakuwa, na wewe pia utasema na itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie sana katika eneo hili. Amen. Lakini hebu angalia kitabu kile cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 36 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, na wewe mwanadamu, itabirie milima ya Israel useme. Na sio milima tu. Anasema, enyi milima ya Israel, lisikieni neno la Bwana. Kwa hiyo nikishapewa neno la Bwana kwa habari ya jambo lolote, naweza nikalisemesha jambo hilo na nikaliambia, ewe ugonjwa, sikiliza neno la Bwana. Mwenyewe aliuchukua udhaifu wangu, akabeba magonjwa yangu. Na kwa sababu amechukua udhaifu wangu na amebeba ugonjwa wangu, ewe ugonjwa, kwa jina la Yesu, sitakiwi kukubeba tena, sitakiwi kukuchukua tena. Yesu alishakubeba, Yesu alishakuchukua. Unajenga hoja katika ulimwengu wa roho. Ukishajenga hoja katika ulimwengu wa roho, unakuwa na mamlaka ya kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Unakuwa na mamlaka ya kupanda na kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu sio uombaji wa shule ya chekechea wala msingi wala sekondari wala chuo. Huu ni uombaji wa viwango vya university. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuingia ndani sana katika namna ya kuomba. Ukishajua aina ya kuomba, utajua kwamba kwenye kuomba hakuna kulia, ndugu yangu. Kwenye kuomba ni hapa kazi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka shetani aseme toba naondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ambavyo Mungu anamfundisha Ezekiel, anamwambia Ezekiel, itabirie milima ya Israeli uiambie, enyi milima ya Israeli lisikieni neno la Bwana. Kadhalika sisi nasi tunaweza tukasema na hali mbalimbali tunazozipitia na kuziamuru zisikie neno la Bwana. Hebu tuende kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 6 mstari wa 28 hadi 30. Anasema, ilikuwa siku hiyo Bwana aliponena na Musa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Bwana alivyonena na Musa, jamani, Bwana ananena na sisi.
Lakini sasa lazima ujue ananena na sisi kwa njia gani. Amen. Ananena na sisi kwa njia ya mwanae. Kitabu cha Waebrania sura ya 1 na mstari wa 2. Na anaponena na sisi kupitia mwanae, huyo mwanae anaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema nasi kupitia neno lake, kama ambavyo inasema tena na tena na tena na tena katika maandiko, neno la Bwana likanijia kusema. Kwa hiyo vile vile wewe na mimi, kwa sababu tumefanya homework yetu ya kulijaza neno lake moyoni mwetu, tunaweza tukalisikia neno la Mungu likisema mioyoni mwetu na sisi. Kwa kama alivyozungumza na Musa, neno lake ambaye ni yeye mwenyewe anazungumza na sisi vile vile. Anasema Bwana akamwambia Musa akasema, mimi ni Bwana, mwambie Farao. Na sio Farao tu anaweza kasemeshwa, hali yoyote ile inaweza kasemeshwa. Kwa sababu sio kwamba tu kuna neno kwa ajili ya Farao kwenye maandiko. Kuna neno vile vile kwa ajili ya magonjwa, kuna neno kwa ajili ya shida, kuna neno kwa ajili ya taabu, kuna neno kwa ajili ya kushuka moyo, kuna neno kwa ajili ya kila ishu ya maisha. Mimi ni Bwana, mwambie Farao mfalme wa Misri maneno nikuambia yote nikuambiayo. Shida ni kwamba tunasikia neno kwa habari ya hali tulionayo, lakini haturuhusu zile hali zisikie neno. Sisi ndio tunayesikia neno, ila hali zinatusikia sisi. Sisi tunamsikia Mungu, ila hali zinatusikiliza sisi. Kumbuka, Mungu alituumba mahususi ili tuwe na mamlaka katika uumbaji wake. Alitutawaza juu ya kazi zote za mikono yake. Kitabu cha Zaburi sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama amenitawaza juu ya kazi za mikono yake, Mungu hatasema na hizo kazi. Mungu anataka mimi niseme na hizo kazi. Lakini sasa ili ninaposema na hizo kazi za mikono yake, ninaposema na hizo kazi za adui, ninasema nazo kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turuke kwenda mahali fulani afu tutarudi. Twende Isaya 45. Isaya sura 45 mstari wa 11. Unajua unaweza ukamwomba Mungu kazi ukawa na uhakika amekujibu, alafu ukaanza kuisemesha hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paka unaenda unaingia kwenye hiyo kazi. Kwa nini tu wachawi wao wanafanya vitu hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Wanafanya hivyo wachawi, washirikina na waganga kwa sababu ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, Bwana mtakatifu wa Israel na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu, na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Kwenye Kiingereza anasema haya niamuruni. Fikiria, Mungu anasema, anakuambia wewe mwanadamu aliyekuumba, niamuru. Sasa ili usikorofishane naye, usimwamuru ya kwako, amuru alichokiamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ametupa hiyo mamlaka ya ajabu. Sasa inawezekana kwa sababu ya roho ya dini tukaogopa kufanya hivyo, alafu tukabaki watu wa kawaida, lakini Mungu mwenyewe amesema kwa habari ya kazi ya mikono yangu niagizeni. Na kinachoagiza mkono wa Mungu sio sauti ya mwanadamu. Kinachoagiza mkono wa Mungu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 34 na mstari wa 16. Anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Anasema kwa kuwa kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Na roho yake ndio Roho Mtakatifu, na ndio jina lingine kwa ajili ya mkono wa Bwana. Kinywa cha Mungu kikisema, roho wake anaingia kazini kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mwanadamu akizungumza neno la Mungu, kilichozungumza pale ni kinywa cha Bwana na sio kinywa cha Carlos. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hebu turudi sasa kitabu cha Kutoka pale sura ile ya 6 Mstari wa 29 tena anasema Bwana akamwambia Musa akasema, mimi ni Bwana, mwambie Farao mfalme wa Misri maneno yote nikuambiayo. Kwa hiyo unachosikia kuhusu mfalme wa Misri, mwambie mfalme wa Misri. Unachokisikia kuhusu biashara yako, iambie biashara yako. Unachosikia kuhusu kazi yako, iambie kazi yako. Unachosikia kuhusu afya yako, iambie afya yako. Usinyamaze, usibaki tu haleluya na machozi yamekutoka basi imeishia hapo. Ukishamaliza hiyo yote, jifunze kuanza kusema kile ambacho Mungu amekuambia kwa habari ya hiyo hali. Anasema Musa akanena mbele ya Bwana, mimi ni mtu mwenye midomo isiyo tohara. Yaani Mungu, hii midomo hii inaweza ikasema alafu ikaleta matokeo kama wewe umesema. Musa alijishtukia kama ambavyo sisi watu tunajishtukia. Anasema Farao atanisikiaje? Mungu akasema, una wasiwasi na utohara wa midomo yako. Twende sura ya 7. Mungu akamfanyia kitu kingine Musa, na ndicho ambacho anamfanyia kila mmoja ili aweze kusema kwa mamlaka juu ya hali mbalimbali katika maisha yake. Anasema Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Sasa hii kugawanywa kwa sura na mistari haikugawanywa wakati Mungu alipokuwa anazungumza na Musa. Waandishi wamegawanya hivi kwa ajili ya urahisi wa kusoma na kutafuta maandiko. Lakini inaanzia kule Mungu alipomwambia Musa, kaseme na Farao maneno yote nitakayokuambia. Alafu Musa akajibu kwamba mimi ni mtu ambaye midomo yangu haina tohara. Je, Farao atanisikilizaje? Akamwambia, ili sasa akusikilize, nitakufanya wewe uwe kama mimi juu ya Farao, kwa sababu ya neno langu nililokupa ulizungumze. Ghafla ukiwa na neno la Mungu kuhusu jambo fulani, ukianza kulisema unakuwa kama Mungu juu ya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Aliyeagiza, aliyeamuru wana wa Israeli watoke Misri alikuwa ni Mungu. Lakini Farao hakusikia Mungu akizungumza. Kwanza Farao alizungumza, Bwana ni nani hata nimsikilize? Farao alikuwa anasikia neno ambalo Musa alikuwa analizungumza. Na tukiingia kwa undani, ndiyo wana wa Israel kwa upeo mmoja walitoka Misri, Mungu aliwatoa, lakini aliwatoa kwa jinsi ya roho. Lakini aliyewatoa kwa jinsi ya mwili anaitwa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Mungu anavifanya, na sio vitu tu, kila kitu Mungu anachokifanya anakifanya kwenye ulimwengu wa roho kinakuwa kamili. Ila mimi na wewe kama watoto wake tunatakiwa kukikamilisha katika ulimwengu wa mwili kwa njia ya matamko tunayo yatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anayetawala ulimwengu wa roho ndiye atakayetawala ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau, Mungu alimtawaza mwanadamu juu ya kazi zote za mikono yake. Shetani alipomfanya mwanadamu aasi, akachukua ile mamlaka. Yesu alipokufa msalabani, akairejesha ile mamlaka kwa mwanadamu. Kwa hiyo usimwambie Mungu afanye kitu ambacho amekwambia wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa jina langu mtatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusema kwamba mtaomba Mungu awaponye wagonjwa. Akasema nyie ndio mtaponya wagonjwa. Ila ukianza kufikiri hivyo unaogopa, unaona kama unakufuru. Imeandikwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, imeandikwa. Haijaandikwa kwamba muombeni Mungu aponye. Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na waaminio kwa jina langu. Wanasema watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Wale wanafunzi alipowatuma akamwambia kaponyeni wagonjwa. Kaponyeni wagonjwa. Walikuja tu wakasema kwamba mapepo yanatoka kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uponye wagonjwa kwa uwezo wako, unaponya wagonjwa kwa sababu ya mamlaka uliopewa na Yesu Kristo. Kwa unawaponya kwa niaba yake na kwa jina lake. Anayepata utukufu ni yeye, sio wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unakumbuka yule mtumishi wa Mungu marehemu alikuwa anajielewa wakati nani, wakati yule mkuu wa wachawi duniani aliposema mkutano wa wachawi utafanyika kwenye mji huu na hata Mungu hawezi kuuzuia. Alafu mtumishi wa Mungu Benson Idahosa akasema Mungu hana haja kujisumbua na nyie tuvichawi, mimi nawatosha, wala Mungu hata hangaika kuja, mimi tu mwenyewe hamfanyi mkutano hapa. Sasa akija Mungu inaweza kama mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mtu anayejielewa nafasi yake. Kwa sababu sikia ndugu yangu, tulipookolewa tulifufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasoma maandiko vizuri, Yohana wa kwanza 4:17, kama alivyo mbinguni ndivyo na sisi tulivyo humu duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu huko duniani anapatikana kupitia mwili wake ambaye ni mimi na wewe. Yeye sasa hivi ameshamaliza kazi. Aliambiwa na babake, keti hapa mpaka nitakapofanya maadui zako wote kuwa kiti chako cha kukanyagia. Hafanyi tena kazi. Hizo kazi tunazifanya sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimwambie Mungu ona shetani anachonifanya. Anakufanya anachokufanya kwa sababu umemwacha akufanye anachokufanya. Lakini ukiweka mguu wako chini, ukamtii Mungu, ukampinga shetani, atafanya nini? Atakimbia. Anasema huyo mpingeni thabiti katika nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumshtua jirani yako, mwambie jielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mchawi anahamia mtaani kwenu, mnaanza kushtuana watu wote mliookoka mtaa huo kwamba tumshughulikie huyo mchawi. Unaweza hata ukampa huo wajibu mtoto aliyoko nyumbani. Mwanangu we, kuna mchawi ameingia mtaani, tumia jina la Yesu umshughulikie, alafu wewe fanya vitu vingine. Mchawi si kitu, si lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi 16:20, Mungu wa amani mwenyewe atamseta shetani upesi chini ya miguu yetu. Sasa shetani baba lao yuko chini ya miguu yetu. Hivi vinyangarika vyake vingine. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako jielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu tuende kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 16:9.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.